Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.
Yes, karibu kwenye Entertainment Release ya Jicho la Uswazi, sehemu salama kabisa ambayo unaenda kufahamu kile kinacho happen kuhusu entertainment hapa nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki, lakini pia duniani kote. Na moja kati ya story ambayo imekuwa ikimake headline kwa siku za hivi karibuni ni ile issue inayohusu wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava. Hapo namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Wasanii hao wawili wa muziki wa Bongo Flava hivi karibuni walionekana kutaka kushirikiana katika biashara ya muziki, na hii ilitokana na Diamond Platnumz katika press conference moja na waandishi wa habari kusema kuwa angehitaji support ya Alikiba kwenye tamasha lake linalofahamika kama Wasafi Festival. Diamond Platnumz alisikika akisema, ningetamani Wasafi Festival kwa mwaka 2018 angekuwepo hata kaka yangu Alikiba. So baada ya Diamond Platnumz kuzungumza hivyo, Alikiba kupitia ukurasa wake Instagram alimjibu Diamond Platnumz na kumwambia kuwa amepata ujumbe huo, ila kwa sasa yupo busy, lakini licha ya kuwa busy pia asingependa kumwacha hivi hivi, pia yeye angetamani kusapoti tamasha hilo kupitia kinywaji chake kinachofahamika kama Mofayaenergdrink ambacho kinamilikiwa na Alikiba. So baada ya kupita story hiyo hapo, kupitia ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz ameleta ujumbe mwingine tena una kusema kuwa mazungumzo kati ya manager wa WCB, unamzungumzia Mkubwa Fella, Salum K pamoja na Babu Tale kuwa wamefanya mazungumzo ya kutosha kabisa na ile management ya Alikiba, na siku si nyingi Watanzania watashuhudia Diamond Platnumz akisapoti kinywaji cha Mofaya kutokea kwa Alikiba. Kupitia ukurasa huo wa Twitter, Diamond Platnumz amesema kuwa siku sio nyingi nitaanza kukisapoti kile kinywaji cha Mofaya, na nitakapoanza kukisapoti tu sio kukinywa tu, bali Watanzania watapenda hata kukioga na wengi watatamani kuwa na store kubwa kabisa za kuhifadhia kinywaji hiki. So hii ikaonekana kabisa kuwa yale mazungumzo ya kutengeneza ushirikiano wa kibiashara kwenye biashara ya muziki kati ya Diamond Platnumz na Alikiba yamefikia sehemu nzuri, na soon Watanzania wataona wasanii hawa wawili wakiwa wana ushirikiano mzuri kwenye kazi yao ya muziki. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi, lakini pia itakuwa poa kama ukisogea pale Instagram ukafollow ile account ya Jicho la Uswazi. Mimi naitwa Isco Mswazi. Asante.
Waswahili wenzangu, Waswahili wote tupo katika Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe.